Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama salimini, na pia ulikuwa mchezo mzuri kwa Singida mzuri na kwetu pia mzuri.
Singida walionekana bora sana katika eneo la katikati kiasi cha kumfanya Ndemla kung'ara na kuonekana yeye ndio mchezaji bora mechi, ukiwa ni mchezaji bora mwenye nidhamu. Nini kiliofanya mmepotea katika eneo la kati na unaamini Singida walikuwa bora sana kwenye kitu gani?
Lazima nicheke.
Kwa nini sasa?
Anachekesha tu swali lake.
Tujibu.
Da, ndo kacheza uzuri, kafanikiwa mipango yake ya mwalimu imefanikiwa, akacheza vizuri.
Mchezo wako wa pili ukicheza na kikosi cha Yanga, lakini umecheza pia Singida. Mchezo wa leo kwako ulikuwa ni mchezo namna gani wakati unakutana na timu zote na timu ambayo umewahi kuitumikia awali, tena kocha ambaye uliwahi kufanya kazi kipindi cha nyuma, wachezaji wengi tofauti nao?
Kwanza kusema kweli kwangu ulikuwa ni mchezo wa kawaida tu, kwa sababu kweli nimecheza Singida, Yanga sikucheza, lakini ndo sasa hivi timu yangu Yanga, kwa hiyo nafanyia kazi Yanga, naitumikia Yanga. Kwa mchezo ulikuwa wa kawaida tu kwangu mimi.
Huenda umekuja na mguu mzuri, mechi yako ya pili unafanikiwa kuchukua tunasema ni zawadi kutoka kwa waandaaji wa mashindano. Nini unawaambia wanayanga wakitegemea kutoka kwako kwenye dirisha hili dogo na msimu mingine inayofuata?
Tumuombe Mungu atupe uhai na uzima tu inshallah.
Mudathir, tukiangalia Yanga ina wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri hususan katika namba ambayo unakwenda kucheza wewe. Ni vipi unakwenda kupambania namba kuhakikisha kwamba mwalimu anakutumia kwenye kikosi cha kwanza?
Ni kweli Yanga ina midfield wazuri na pia mimi mwenyewe mzuri, nitapopata nafasi nitaonyesha uwezo wangu inshallah, nitaingia kwenye kikosi.
Nimesikia ukiwaulizia wale watoto wadogo, pengine vipi unataka wapatie zawadi walikuwa wanacheza mpira hapo?
Wale vijana wangu wa siku zote nilikuwa nao muda mrefu hapo, tangu nipo miezi 6, basi nipo nao vijana wangu.
Ongea kidogo tu na mashabiki wa Yanga.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mashabiki wa Yanga kunipokea kwa moyo mmoja.
Asante.
Asante pia.